Ikiwa ndio unajumuika nasi, karibu katika awamu nyingine ya utabiri wa hali ya hewa popote ulipo, natumai usalama salmin. Naitwa Mari Yambo. Moja kwa moja tuangazie hali itakavyokuwa katika saa 24 zijazo, na ni kwamba baadhi ya maeneo ya Nairobi na sehemu za kati tutarajie mvua katika maeneo machache sawia na maeneo ya magharibi mwa nchi. Hapo kesho asubuhi tutarajie pia kuwepo kwa mvua katika maeneo machache, hususan maeneo ya ukanda wa pwani ambapo kutakuwa na mvua katika maeneo machache, hususan maeneo ya kusini mwa pwani. Hapa Nairobi hadi sehemu za Kitui, Machakos hadi Taita Taveta tutarajie hali ya mawingu nyakati za asubuhi. Hata hivyo kutakuwa na vipindi vya jua vile vile. Maeneo ya Narok, Eldoret na vile vile katika sehemu za Lodwar tutarajie mvua katika maeneo machache nyakati za asubuhi. Kaskazini mashariki mwa nchi kutakuwa na vipindi vya jua. Mchana nao utakuwa wenye mvua katika maeneo kadhaa, hususan sehemu za kaskazini magharibi mwa nchi na vile vile katika sehemu za magharibi mwa nchi, hususan sehemu za Kitale na vile vile Kakamega, Eldoret, Kericho, Nakuru. Vile vile kutakuwa na mvua katika maeneo machache itakaandamana na ngurumo za radi sawia na maeneo ya Kisii. Hapa Nairobi vipindi vya jua vitashamiri, japo kutakuwa pia na hali ya mawingu. Maeneo ya Nyeri na Meru kutakuwa na vipindi vya jua na hali ya mawingu. Kuna uwezekano hata hivyo mvua katika maeneo machache, hususan maeneo ya miinuko kama vile Mlima Kenya na Aberdare. Ukanda wa pwani hadi sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi vipindi vya jua vitashamiri. Tuangazie sasa hali ya joto vitakapofikia nyuzi 23 hapa Nairobi, 32 katika maeneo ya Mandera na Lodwar. Na basi kwa hayo natamatisha utabiri wa hali ya hewa jioni ya leo. Unaofuata sasa ni hali ya hewa kutoka maeneo mengine duniani. Kwa heri.